Jumatatu inshallah kikosi kitaelekea jijini Mbeya ambapo kitapita pale kwa siku mbili na kitakaa pale kabla ya kuelekea Sumbawanga kuwakabili Prisons kwenye dimba la Nelson Mandela. Mechi inatarajiwa kuwa ngumu kwa mujibu wa technical bench, hususan kocha mkuu. Prisons ni timu nzuri, tunaiheshimu, ina wachezaji bora, lakini sisi ni mabingwa, we are champions, na tunataka tena ubingwa wetu, na ili uwe bingwa lazima ushinde mchezo wowote ule wa ligi kuu na katika kiwanja chochote, na tumesha prove hilo. Tunakwenda kuwakabili Prisons tukiwa na nguvu kubwa, tukiwa na ari, tukiwa tunajiamini, lakini huku tukienda kucheza kwa heshima ya kucheza na mabingwa wa zamani wa Tanzania kwa maana ya Tanzania Prisons. Tunao majeruhi Gerson Fraga ambaye anaendelea vizuri, John Bocco ambaye ameshaanza mazoezi mepesi na Meddie Kagere ambaye kwa kweli kwa mujibu wa jopo la madaktari atakaa nje kwa takriban wiki 3 mpaka pale hali yake itakapotengemaa atarejea uwanjani. Matarajio yetu inshallah, wana Simba wataendelea kuombea wachezaji wetu ambao wamepata majeruhi kwa ajili ya kuitumikia klabu hii ambayo ndio mabingwa wa soka wa Tanzania. Tunaamini mchezo dhidi ya Prison tutashinda insha Allah kwa maandalizi yetu na kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Simba nguvu moja. Asanteni sana.
Wakati Simba ikijiandaa kwenda kuivaa Tanzania Prison katika mchezo wao ambao ndio unaofuata ambao unakuwa ni Oktoba 22 kwa mujibu wa ratiba, ni kwamba watasafiri kuelekea mkoani Mbeya ambako watakaa siku mbili na kujiandaa ama kufanya mazoezi mepesi pale. Mara baada ya hapo wataelekea Sumbawanga ambako ndipo yalipo makao makuu ya klabu ya Tanzania Prison ambako watakipiga katika pambano hilo ambalo linawakabili ama linaweza kuwa kwenye ratiba kwa maana ya Oktoba 22 ndipo Simba watacheza dhidi ya Tanzania Prison na watakuwa wageni wa Tanzania Prison ambao wenyewe pia wameonyesha kujipanga ama wako tayari kuweza kuwapokea Simba, lakini wakiahidi kuwapa kipigo. Lakini Simba wenyewe sasa katika maandalizi hayo tayari walikuwa na majeruhi wawili kwa maana ya Gerson Fraga Vieira, lakini pia alikuwepo John Raphael Bocco. Lakini sasa kwenye hiyo safu ya majeruhi ameongezeka Meddie Kagere MK14 ambaye atakaa nje kwa wiki takribani 3 kwa mujibu wa taarifa tuliyopokea kutoka kwa Haji Sunday Manara, ofisa habari, naye pia akieleza ni kwa mujibu wa jopo la madaktari wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii ni taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa nadhani sio njema sana, ikiwa ndo kwanza kocha Sven Vandenbroeck ameanza tu kuitumia combination yake ye pamoja na Chris Mugalu ambaye aliitumia kunako mchezo uliopita dhidi ya JKT Tanzania, lakini baada ya hapo hakukuwa na taarifa yoyote ya kuumia. Lakini inaelezwa kwamba kwa mujibu wa jopo la madaktari ni kwamba atatakiwa kukaa nje kwa wiki 3 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha anakuwa vizuri ama kurejea pia salama zaidi. Hii ni taarifa ambayo kwa upande wa mashabiki wa Simba nadhani pia itakuwa sio taarifa njema kuelekea kwenye mchezo kama wa Tanzania Prison. Wakati huo pia mtu kama John Raphael Bocco bado hajapona, ndio kwanza yuko kwenye ile recoverment kwa maana ya uangalizi chini ya kocha wa viungo, lakini pia akiwemo daktari ambaye pia na wanasimamia kuweza kuona kama anaweza kurejea kwa haraka ama utaratibu ukoje. Lakini mara baada ya hapo pia ndipo atakapotoa tena ripoti kwa upande wa uongozi na kuwaeleza vipi na mambo yanaendaje. Lakini wanaeleza nahodha John Raphael Bocco ameendelea na mazoezi mepesi chini ya uangalizi wa mtaalamu wa tiba ya viungo Paul Gomez. Hivi karibuni pia atakuwa amepona na kurudi uwanjani kuwatumikia wana Simba. Hii ni taarifa iliyotolewa na Simba wenyewe ikimwonyesha John Raphael Bocco akifanya hiyo recoverment akiwa chini ya Paul Gomez ambaye ni mtaalamu wa viungo. Lakini kuhusiana na Kagere hawajaweka bayana kwamba majeraha aliyoyapata ni ya aina gani, lakini wanaeleza kwamba yatamweka nje kwa wiki takriban 3. Hii ni taarifa ambayo tumeipokea rasmi na ndivyo ambavyo itaendelea kutumika kwa maana ya namna tulivyoelezwa na namna ambavyo imetufikia pia kutoka kwa Haji Sunday Manara na uhalisia wa kile kinachoendelea, maandalizi na mengine mbalimbali. Mara baada ya hapo ni kwamba Simba tayari itakuwa tayari kuweza kuivaa Tanzania Prison tarehe 22 mwezi huu katika mchezo ambao ndio unaofuata kwenye ratiba na ratiba zingine pia nadhani Ataikosa michezo yote nadhani ya mwezi huu, kwa maana ya ile ambayo imepangwa mwezi Oktoba na hata Novemba. Inaweza kuna hati hati pia kukosa mchezo dhidi ya Young Africans pale Novemba 7, kama mambo yatakwenda hivi hivi, kwa maana ukiangalia ndani ya wiki tatu, wiki tatu ni mwezi mmoja kasoro wiki moja, hivyo kuna hati hati pia kukosekana. Lakini ratiba ya Simba mara baada ya Tanzania Prison ambao ni Oktoba 22 watarejea Dar es Salaam. Oktoba 26 wanacheza dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia Oktoba 31 watakipiga dhidi ya Mwadui, lakini pia Novemba 4 watakipiga dhidi ya Kagera, na ndipo Novemba 7 watakutana na Young Africans. Kwa hiyo utaona karibia michezo yote hii iko ndani ya wiki tatu ambazo zimetajwa kwamba ndizo zitakazo mweka ama zitakazomfanya Kagere kuweza kuwa nje kwa muda wote huo. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani inawaharimu Simba ama inaingia kwenye wakati ama inaweka kwenye wakati mgumu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kipindi hichi ambacho nadhani walikuwa wanastahili zaidi kuwa naye katika safu yao ya ushambuliaji, hasa kutokana na wanahitaji matokeo zaidi. Ushindani umekuwa mkubwa. Ukiangalia klabu kama Azam ambayo inaongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wenyewe wana alama 18 wakiwa wameshinda michezo yao yote 6. Simba wanaelekea kwenye mchezo wao wa 6 akimkosa Kagere ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwenye michezo kadhaa iliyopita. Huyu ndo akiwa mfungaji wa pili kwa ambaye anayeongoza kinara kwa namba 2 kwenye ufungaji, ukiachana na Prince Dube mwenye mabao 6, yeye ndo mwenye mabao 4. Manake kukosekana kwake kunadhihirisha kwamba kocha anataka kutafuta ama kuwa na plan tofauti, na hivi pia ni pigo kwa maana kukosekana kwa mtu kama John Raphael Bocco, wamebaki striker pekee. Namzungumzia Chris Mugalu ambaye pia alikuwa anaonekana kugain momentum kwa siku za hivi karibuni, na hivyo kocha atabidi kuweza kuwatumia na kuconvert wale viungo washambuliaji, mmoja kati yao kuongezeka kuwa kama mshambuliaji kati ya Chama ama mmoja kati ya hao, kuona jinsi na namna ambavyo anaweza kapata matokeo. Lakini hii inaonyesha kiasi gani pia inaweza ikawa na gharama kubwa, kwa sababu yes, Charles Ilanfya pia ni miongoni mwa wachezaji, lakini of course amekosa momentum kwa sababu ya hajapata michezo kwa siku za hivi karibuni. Miongoni mwa strikers ambao wamesajiliwa kutoka KMC, ana uwezo mkubwa, lakini tabu kubwa inapokuja ni kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo hajapata michezo mingi ya kucheza. Kwa hiyo inawezekana labda sasa hivi mara baada ya kocha kupata hii taarifa ama kupewa taarifa na jopo la madaktari, manake sasa aanze kufanya training na kuanza kujua je, wataivana na Chris Mugalu kwa maana ya combination au wataanza mwenyewe kama striker peke yake, ama ataanza Mugalu baadaye ataingia Charles Ilanfya. Yote ni mambo ambayo yanaweza kuyatazama bana. Hii ilikuwa nimeisahau ya Charles Ilanfya. Unajua hajapewa nafasi siku nyingi, kwa hiyo ikabidi kidogo ikanitoka, lakini ni miongoni mwa strikers ambao ana force, anajua kufunga. Kwa Simba wana plan mbili za Charles Ilanfya pamoja na Chris Mugalu katika striking force ya kwao, kwa maana kwamba striker waliosajiliwa wako wanne, lakini Charles Ilanfya amekuwa hapati nafasi kwa siku za hivi karibuni. Inawezekana bado hajamridhisha mwalimu Sven katika mazoezi, na hivyo ana kazi kubwa ya kuprove hiyo, lakini kocha ana nafasi pia ya kuweza kuona. Acha tuone atakuwa na kikosi cha aina gani kwenye mchezo wa Tanzania Prison. Hapo ndipo itakapodhihirisha amejipangaje, ana plani gani kuelekea huko mbeleni zaidi.
Jumatatu inshallah kikosi kitaelekea jijini Mbeya ambapo kitapita pale kwa siku 2 na kitakaa pale kabla ya kuelekea Sumbawanga kuwakabili Prisons kwenye dimba la Nelson Mandela. Mechi inatarajiwa kuwa ngumu kwa mujibu wa technical bench, hususan kocha mkuu. Prisons ni timu nzuri, tunaiheshimu, ina wachezaji bora, lakini sisi ni mabingwa, we are champions, na tunataka tena ubingwa wetu, na ili uwe bingwa lazima ushinde mchezo wowote ule wa ligi kuu na katika kiwanja chochote, na tumesha prove hilo. Tunakwenda kuwakabili Prisons tukiwa na nguvu kubwa, tukiwa na ari, tukiwa tunajiamini, lakini huku tukienda kucheza kwa heshima ya kucheza na mabingwa wa zamani wa Tanzania, kwa maana ya Tanzania Prisons. Tunao majeruhi Gerson Fraga ambaye anaendelea vizuri, John Bocco ambaye ameshaanza mazoezi mepesi, na Meddie Kagere ambaye kwa kweli kwa mujibu wa jopo la madaktari atakaa nje kwa takriban wiki 3 mpaka pale hali yake itakapotengemaa atarejea uwanjani. Matarajio yetu inshallah, wana Simba wataendelea kuombea wachezaji wetu ambao wamepata majeruhi kwa ajili ya kuitumikia klabu hii ambayo ndio mabingwa wa soka wa Tanzania. Tunaamini mchezo dhidi ya Prison tutashinda insha Allah, kwa maandalizi yetu na kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Simba nguvu moja. Asanteni sana,